It's TZ Time Online TV and I'm your girl Dize Queen, na kama unavyojua sasa tuko ofisini na ofisini kuna mambo mengi sana. Katika ofisi yetu leo tumepata nafasi ya kutembelewa na huyu jamaa. Nahitaji ajitambulishe mwenyewe kwa sababu najua wengi mnamtambua, hata mimi namjua, ila hamna kitu kizuri kama kusikia sauti kutoka kwake, utambulisho kutoka kwake. Hivyo yani, mimi sitaki kuongea sana, you know mimi nikionaga watu wazuri naongea. So leo sitaki kuongea sana, ngoja nimwachie nafasi yeye mwenyewe.
Mi jina langu halisi naitwa Omar Salum Barak na nimezaliwa katika mji wa Mombasa, Kenya.
Okay. Okay.
Nilizaliwa kule, lakini babangu mzazi ni mtu wa Zanzibar. Ya, kwa hiyo mimi ni Mombasa Mzanzibar.
Okay.
Lakini jina langu la sanaa naitwa Mr. Fahad. Wengi wananijua kama Fahad wa Jasmine.
Roho ya Jasmine.
Ya, kabisa ni hivyo.
Jamani, anaitwa Fahad. Wengi tunatakiwa tulijue hilo jina. Huko kwingine mnachukuaga majina yenyewe na wajua. I'm just kidding. So leo tumepata nafasi ya kutembelewa na Fahad, na kwa sababu ametutembelea na sisi tunampa nafasi ya yeye kutuambia nini anafanya, na sisi tunapata nafasi ya kumuuliza vitu gani anafanya. Fahad, tunajua kwa sasa hivi tuseme kama ndo mbuyu umedondoka, I mean embe limedondoka kwenye mnazi, embe dodo yani ndio nafasi yako kwa sasa. Sababu tukikumbuka story ya nyuma ni kwamba ulikuwa na Jasmine na kila kitu, lakini kwa sasa hivi nafasi imekudondokea wewe moja kwa moja, yani pap. Hii nafasi kwako unaichukuliaje?
Well and good. Kikweli kwamba nafasi hii mimi nachukulia kama ni nafasi ya dhahabu. You know?
Okay.
Nikizungumza nafasi ya dhahabu namaanisha kwamba si rahisi tena, umeona, au sitegemei tena Jasmine kunitoka, kwa sababu tayari nimeshapoteza muda mwingi, nimeacha mali Zanzibar, nimeacha kusomesha chuo Zanzibar, nimeacha masaluni Zanzibar, nimekuja Dar es Salaam kufuatilia Jasmine.
Okay. Okay.
So sitaki nichukulie ni nafasi ya kirahisi rahisi kunipoteza. Ndio maana nikisema ngumi jiwe na Alex, basi ni ngumi jiwe na Alex.
Inawezekana unaweza ukashangaa kwa nini Dize Queen leo nimeanzia kwa Jasmine. Tutakuja sehemu nyingine, maana hapa ndo patamu na hapa ndo watu ambapo wanapataka kwa Jasmine na Fahad.
Mr. Fahad, yeah.
Yes. Actually huyu kama wewe unatazama TZ Time Online TV sasa hivi, kama ni wewe ni mgeni machoni mwake kumuona, kama alivyokuambia anaitwa Fahad, Mr. Fahad, na ndo roho ya Jasmine kwa sasa. Tuanze na Uhuru kwenye tamthilia, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye tamthilia? Yani tamthilia kwa ujumla, I mean sanaa ya Bongo Movie ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia kwa cause tunavyokuangalia sio mwenyeji sana kwenye macho yetu.
Yeah, ni kweli. Mimi nimeanzia mbali sana. Nimeanzia mbali, alafu tangu niko skuli Zanzibar, ya, naipenda sanaa ya uigizaji.
Okay.
Na japo kidogo kwamba wazazi wangu wanavutana vutana na hivi vitu, hawataki hivi vitu kulingana na mazingira ambayo mimi nimelelewa na nimekulia nayo. Lakini nimefight, nimepigana mpaka nimefika hapa, mpaka nimefika katika uhuru, kwamba nimepitia vikwazo vingi, nimepitia siku nyingi, nimepoteza muda wangu mrefu sana mpaka nikafika katika uhuru. Yaani nikiamua kuelezea hapa ni gazeti zima ambalo naweza kuchukua leo mpaka kesho hapa saa 10. Kwa hiyo in short kwamba nimepata shida sana mpaka nimefika katika hii uhuru.
Na tunavyojua watu wa Zanzibar, jamani, no offense, I'm just saying, watu wa Zanzibar ni wale watu ambao wana dini kali sana. Inawezekana labda wazazi wako sawa wanavutana, lakini kutokana na tamthilia Uhuru yenyewe ilivyo, mazingira yake ya Uhuru, kuna a little bit hope kutoka kwa wazazi wako kwa hichi unachokifanya, hata kama wanavutana tunajua, lakini kutokana na hii tamthilia yenyewe maudhui yake, kuna kihope chochote kile unakiona na kuna support yote unaiona kutoka kwenye familia?
Good. Kikweli mama yangu mzazi, dada zangu wana support sana hivi vitu. Na baada kwamba waliangalia na wakaelezewa na kukuta, mbona kila tukipita Fahad, Fahad, umeona eh? Na the way hivi ninavyocheza katika Uhuru Kanzu, ni mtu ambaye napenda dini, ndo nilivyo kabisa kama Fahad, ndo nilivyo kabisa kama Omar, ndo vile vile kabisa yani. Yani ameniweka sehemu ambayo imestahili kuniweka, kama walijua maisha yangu yako vipi. Mpaka kama sionekani wiki mbili tatu, mamangu ananiambia mbona sijakuona katika Uhuru, simu kabisa, kwa sababu yeye sasa hivi hayupo, yuko nje ya nchi. Lakini simu kabisa, mbona sijakuona katika Uhuru, mbona naangalia lakini sikuoni. Mama, nipo lakini nataka muda kidogo. Ni hivyo, lakini alhamdulillah napata support sasa hivi kwa mamangu, nashukuru sana.
Changamoto unayoipata kwenye tamthilia Uhuru katika nafasi uliopewa wewe ni ipi?
Okay, changamoto zipo nyingi, lakini moja ya hizi vitu kwamba kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam una meet na watu wapya kabisa, watu ambao hawajui tabia zao zikoje, watu ambao unakaa nao lakini inabidi wewe sometime uwe kimya, uwe na wasoma wale watu.
Na the way mimi nilivyolelewa naonekana mtaratibu sana kila mtu pale, yani ananifahamu mtaratibu sana.
But he is not.
Ah, no.
I'm kidding.
Mimi mtaratibu kabisa yani.
Okay.
Mtaratibu na ndo Mungu alivyoniumba hivi. Nashukuru sana Mungu ya. Changamoto ni hizo yani, lakini alhamdulillah nimefikia pahala nimekaa na watu vizuri, nazungumza nao mpaka nimefika hapa. Support zao naziona, nikikwama wananisaidia. Alhamdulillah, nashukuru sana.
Sawa. Kwenye tamthilia Uhuru kuna characters wengi sana. Wengi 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 sana. Wewe unavyokaa nyumbani wakati simu yako haionekani, simu ya nani ambayo ukiangalia unasema, man, huyu jamaa huyu ndani anatunyoosha?
For sure nampenda sana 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 Bwana Saif. Yani yule my brother, yani nampenda sana Bwana Saif. The way alivyo. Unajua si rahisi sana, alafu ni kitu kimoja kigeni sana nimekiona amekifanya katika macho yangu, kucheza twin. Yani kile kitu amazing kabisa. Yani anacheza vizuri. Yani nampenda sana. Nazungumza kweli, nampenda sana Bwana Saif.
Naona mwenyewe anacheka kibabu sefu babu sefu yani. Okay. Najua kuna mengi sana ambayo tunatakiwa tuongee naye jamani, all the way from Zanzibar to Dar es Salaam, it's a way way long. Kwa hiyo inabidi tuongee naye mambo mengi, lakini muda utakuwa ni mchache sana. Na nataka tuongelee swala zima la nje ya tamthilia ambayo unaifanya. Tunajua unavokuja huku unakuja kwa ajili ya tamthilia na vitu kama hivyo ya Uhuru, unasimamia, ni kazi yako kubwa sana unaokuja Dar es Salaam ni kwa sababu ya Uhuru. Unapokuwa Zanzibar ni nini unafanya for living?
Okay. Mimi ni kiraka. If I'm say kiraka kwamba nafanya kazi hizo zote. Tuna duka la used tunasimamia, tuna maduka 6 katika nyumba yetu mbele nasimamia. Kuna vitu vingi nafanya biashara ndogo ndogo. Yani sijakaa tu Fahad kama Fahad, hapana. Ya, nafanya vitu vingine ambavyo yani hivyo, yani ni hivyo.
Tofauti.
Yeah.
Sawa, kuna vijana wengi sana wako out there wanatamani nafasi ambayo uko nayo wewe. Unajua kwenye Uhuru, uzuri wa tamthilia ya Uhuru ni kwamba kila character ana fans wake. Hata wewe una fans wako wengi sana ambao unajua wanakutazama. Lakini ndani ya hao fans kuna vijana wengi ambao pia wanatamani kufika wewe ulipo, na wakiangalia kwamba mbona mimi nimehangaika na sanaa na almost miaka 5, 6, lakini huyu jamaa yani hata tujuage ametokea wapi, ametokea tu hapa, yani tunamuona sasa hivi anafanya vitu. Wewe kwa upande wako, watu wa namna hiyo unawashauri vipi? Wafanye vipi ili wafike hapa ulipofika wewe?
Okay, good. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa msikivu. Mpaka mimi nimefika hapa katika Uhuru nimekuwa msikivu. Na mimi ule usikivu ambao nimesikiliza imenifikisha hapa. Nimekuwa mpole, nimekuwa polite, nimejishusha. Kwa sababu Adi liko same na mimi, labda kama sikosei. Ni kijana mwenzangu lakini namuita boss. Hakuna kitu kizuri kama kujishusha. Nimejishusha, nimekubali kuwa na yeye, nimekubali kwamba yeye ndo aniongoze mimi na nimefika hapa. Yeah, ni hivyo.
I bet you understand guys. Wengi sana ukiongelea swala la kujishusha, vijana wengi sana inakuwa ni changamoto kwao, haswa akimuona yule bosi wake ana umri sana yeye. Tumepata mfano mzuri kutoka kwa Mr. Fahad hapa kwamba ni kwamba yeye bosi wake ni kijana kama yeye. So huo ushauri ni mzuri sana, you better take it. About your life baada ya haya au na haya yanayoendelea, plans zako una zikoje yani?
Okay.
What are you planning?
Okay. Ya, plan yangu ya kwanza nilisema kwamba baada ya Uhuru sitaki tena kufanya movie. Really.
That's awkward. Very awkward.
Really, lakini nikakutana na bosi wangu akanambia hapana, wewe unaweza na wewe ndio utainua sanaa ya Zanzibar the way nilivyokuona.
Okay.
Si kama Zanzibar hakuna mastaa ambao tayari wameshafika mpaka hapa, wapo, lakini the way walivyo wako tofauti na wewe Fahad. Kwa hiyo unaweza ukascore ukafika pahala. Unaona wapo wingi ambao wanacheza sanaa lakini wanasikia, wanajisikia sana, ambao wanacheza sanaa lakini wako skari sana, wako sweet sana. Lakini bosi akanambia hapana, wewe you can, unaweza na ukainua sanaa ya Zanzibar. Tafadhali Fahad usiringe. Nikamwambia sawa, sitoringa na nitaendelea. Na hivi kuna project nyingine ambayo tunataka kuanza Zanzibar, ni tamthilia ya Zanzibar kama Zanzibar, yeah, ambayo tutarusha Mambo Swahili TV.
Okay. Okay.
Yeah.
That is good and it is a very long plan kiukweli. Nimeshangaa baada ya kuambia kwamba hakuwa anataka kuendelea na kitu chochote. Sawa, kwenye TZ Time Online TV mara nyingi tunakuaga na silly question, yani maswali ya kiuchokozi uchokozi, kiuzushi tunaweza tukaita hivyo. You may answer them or unaweza ukayapotezea. Swali la kwanza kabisa, it's about your charming. You're very charming and very handsome indeed. I'm just saying jamani, maana mtasema Dize Queen kila mwanaume anamsifia. Jamani, hawa watu tunaona tu kwenye TV, ukionana nao live you will die. Oh. Hey. Swali la kwanza, Silly questions. Kutokana na wewe ulivyo na sasa hivi umeshakuwa fan, I mean umeshakuwa star, we can say that. Ni vitu gani ambavyo unakutana navyo kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vinakuwa ni changamoto kubwa sana kwako?
I say hiyo mitandao ya kijamii ndo inanipa tabu sana.
Okay.
Kikweli sisemi nasumbua, ila wanajisumbua. Watoto wa kike wanajisumbua sana na Fahad.
Okay.
Alafu jamani, mimi nimeoa.
Oh my God.
Yeah, mimi nimeoa already, nimeoa na sitaki sana, sitaki tena kucheat katika ndoa yangu ya.
Okay. That's good.
Alafu wacha nizungumze tu wazi, I have two wives. Really kabisa yani.
Lakini nyinyi mmeruhusiwa hata wanne.
Of course, of course. Bado si unaangalia na step. Kwa hiyo ukipiga step moja ilikuwa nzuri, unaongeza wa pili, ukipiga nyingine nzuri, unaongeza watatu, ukipiga nyingine.
Okay. Au ndio maana Jasmine anakuja kwa sababu you know how to take care of women. Maana two wives it's kinda, unajua you are very young alafu una two wives.
Yeah, nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nataka sana kutulia.
Okay.
Yeah. Najua kuna wanawake wengi sana wazuri nje, warembo, wananitaka, lakini lazima niseme na nafsi yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Still tuko kwenye silly questions. Umeongelea two wives hapa, nimepata swali lingine la kiuchokozi. Unavotokaga kuja huku na Jasmine. Jamani, let me confess something here. Jasmine, kama sikuwahi kusemaga hili naongea leo. Huyu Jasmine ni mzuri jamani. Sisemi hivi wake wa Mr. Omari hapo akasirike. No, I'm just saying. Unavyoigizaga vile kwa wao kuna ugumu gani? Yani wanakuwaje yani, au unavyoondoka kuja huku, changamoto ambayo unaipata kutoka kwa wake zako, ukiangalia wako Zanzibar unakuja huku alafu unajaribu kumkimbilia mwanamke mwingine, unajua that kind of scene.
Okay. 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 Mbona maswali yako si magumu? Okay, wapenzi watazamaji, labda mimi niseme kitu kimoja.
Okay. Okay.
Nimeshamchukua Jasmine mpaka kwa mamangu mzazi, kwa wake zangu, kwa familia yangu, na mimi pia nimeshakwenda kwa kina Jasmine.
Wow. Okay.
Kwa hiyo we have a relationship kidogo tu. Tuna ile relate kidogo. Yaani wake zangu wako baridi sana kwa Jasmine. Wanamjua nani Jasmine?
It's among of actors ambao nimewahi kuwafanyia interview na wakawa very open, alafu wakaniambia kitu ambacho sijai kusikia. Yaani kwamba unamchukua yule main character ambaye unafanya naye unampeleka kwenu. This is a very big step and I like it. Ndio maana inawezekana simpi compliment, sawa eh? Lakini inawezekana hii ndio sababu ya bosi wako kukwambia uendelee, kwa sababu this is very cool. Ndevu zako unashevu kwa mwezi mara ngapi?
Eish.
Maana naziona ni nyingi sana hapa. I don't know when was your last time kuzishevu.
Nimeshave kama wiki moja nyuma, lakini huwaga sipendi kuzishave kwa sababu naamini I'm a lion.
Okay.
So I'm supposed to stay like a lion.
Okay.
Mimi napenda sana ndevu na hizi pia naziona kidogo, nataka zijae, yani zimiminike kwa sababu napenda sana ndevu.
Okay. Wewe ni mtu wa makanzu kama ulivyosema, ni dini yako na wewe imani yako na the way ulivyolelewa. Among of colors ambazo unazipenda kuvaa sana, yani kanzu ile kala yake ni kala aina gani?
White. Na napenda white kwa sababu ya sunna.
Okay.
Hata Mtume alikuwa anapenda sana nguo za white. Kwa hiyo napenda white kwa sababu ya sunna ya Mtume.
Okay. Kitu gani ambacho ukitoka nyumbani kwenu au nyumbani kwako ukiwa unaenda kazini au unaenda kwenye mishe zako zingine tofauti tofauti, yani usipokuwa nacho mwilini unasema Allah, kwa nini sijavaa hichi? Yani lazima ugeuze.
Mimi ni mtu ambaye niko tofauti jamani. Mimi si mtu wa kujisikia, mimi si mtu wa kujiangalia leo nimetoka vipi.
Okay.
Mimi naamini kwamba kila kitu Mungu ndo anapanga.
Okay.
Siku nimeamua nimetoka na mapira, yani malapa, I mean slippers, basi Mungu anapanga nitoke hivyo.
Yeah.
Mimi jamani ni mtu mmoja niko social sana.
Okay. So it's normal wewe kutembea, yani sio kwamba mpaka nivae cheni au nivae leni au
Yaani hivyo vitu ndio sisubutu kuvaa cheni, hereni, ama Muslim.
Okay.
Yeah, I'm a Muslim. Kwa hivyo mimi sipendi kuvaa hivyo. Na Mungu asijalie nikapata simu labda nikaambiwa vaa cheni, labda vaa herini.
Mama yangu.
Itanipa wakati mgumu sana yani.
Okay.
Yeah, itanipa wakati mgumu.
Mr. Fahad, kuna hili swali ambayo sasa hivi umeongea limekuja haraka haraka kichwani kwangu. Kwenye simu yako, ukishika cha kwanza ni nini unafanya? Simu yako.
Kwenye simu yangu, wow. WhatsApp.
Okay.
Napenda sana kuingia WhatsApp. Napenda WhatsApp kwa sababu kuna watu wengi sana na mnazungumza nao kutoka nje. Nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, Zimbabwe. Napata comment nyingi. Kuna watu mpaka UK, kuna watu mpaka United States of America, umeona Arabuni, kwa sababu mimi mke wangu wa pili ni Mwarabu.
Okay.
Mamake ni mzao wa Zanzibar, lakini ana passport ya Rasul Hema.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sawa. Yanakuja mengi jamani. Haya, tutoke kwenye WhatsApp na tutoke kwenye simu. What kind of food ambavyo unavipendelea? Your favorite?
God, kuna chakula kinaitwa mashhul. Ni chakula
Sijui hicho mimi. I'm not from Zanzibar. You gotta, I mean, you gotta know that, eh?
hiyo mashhul inakuwa ni mix. Tukiachilia mbali biriani, pilau, lakini kuna chakula cha kinaitwa mashhul. Ni chakula ambacho amenipikia mke wangu almost labda katika maisha yetu miaka 10 amenipikia kama mara 5.
Okay.
Na sasa hivi nina miaka 10 na mke wangu wa kwanza. Labda amenipikia mara 5 kama sikosei.
Lakini unakipenda sana.
Yaani roho yangu
Na anajua kama unakipenda.
good kabisa, nafahamu vizuri.
Okay. Apart from movies, kuigiza hivi, ni nini unapenda kutazama, I mean, kutazama au kufanya unapokuwa nyumbani tu very quietly, tofauti na movies, ni nini ambacho unapenda kufanya?
Kufanya chingine, kutazama.
Kutazama, kufanya, hata kucheza, inawezekana hata mpira.
Okay. Mimi kusema la kweli si mpenzi wa mpira, lakini kitu ambacho napenda sana kufanya ni kukaa nyumbani kucheza na watoto wangu.
Okay.
Yeah.
How many kids do you have?
3.
Wow.
Only 3.
Okay. That's cool. E bwana, kuna mengi sana ambayo tulipaswa kuyaongelea na tunapaswa kuyaongelea, lakini muda ni mali kuliko kitu chochote kile. Tumefurahi sana, tumetembelewa na Mr. Fahad. Najua ni kipenzi. Soon enough tunaweza ukashangaa Jasmine akarudi kwenye dini yao kwa sababu the guy is hot. I'm kidding. I'm your girl Dizzy Queen and this is TZ Time Online TV. Subscribe YouTube channel yetu, usisahau kucomment, kulike, andika TZ Time, acha nafasi Online TV, utakuwa umetisha sana. Bila kusahau Instagram TZ Time Online TV. Tukitaka kukupata sasa, tunakupataje kupitia mtandao wa kijamii? Because mimi sija kufollow and I want to follow you.
Mimi Instagram napatikana kama Fahad_Uhuru. Umemaliza umenipata. Lakini Facebook naitwa Omar Salum Mubarak, itakuwa umenipata. Na labda namba ya simu nisitoe kwa sababu nitazidi kusumbuliwa.
Okay. Hili swali la moja kabisa na ndo ninamaliza nayo, siwezi tena jamani, maana mimi simalizagi. La mwisho kabisa ambalo mimi naomba nilimalize nalo kwa leo, kutokana na tamthilia, kazi, vitu tofauti nyumbani kwenu unavyovifanya, neno wewe ambalo unaweza ukawaambia. Hili ni swali na kuuliza, lakini pia ni jibu kutoka kwako kwenda kwa Watanzania ambao wanakutazama. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia fans wako? Kwa sababu najua from where you have began mpaka sasa hivi kuna vingi umepita, umekutana navyo. Kuna watu walikuwa wanakuzingua kwamba uwezi, kuna wengine walikuwa wanakucheka unapokuwa kazini, kuna mwingine ukikosea anaku look down mpaka mwenyewe unasema I can't do this, lakini mpaka sasa najua kuna vitu vingi umejifunza. So Watanzania unawaambia nini? Wale watu ambao walikuwa wanakurudisha nyuma unawaambia nini? Yani, I know this is very hard, you can't mention names, it's awkward, lakini najua kuna kitu unaweza ukawaambia pia hata wale ambao wanatumia nafasi kuwarudisha wenzao nyuma wanapofanya kitu, at least wa change. Everybody want to reach somewhere. So hebu waambie Watanzania na wale watu wenye tabia wote ambao Watanzania na wengine wote wanaotutazama duniani, wale ambao wanarudisha watu nyuma na wale ambao wanatamani sisi tuendelee kufanya, unawaambia nini?
Okay, good. Mimi nishai kuambiwa wewe huwezi kucheza sana tamthilia yani. Utakuwa mlinzi wa geti tu Fahad wewe. Yaani naitwa Omar. Wewe utakuwa mlinzi wa geti bwana.
Okay.
Yaani nakatishwa tamaa sana, lakini kitu ambacho mimi napenda kusema au kuwaambia watazamaji wote ambao wanatuangalia sasa hivi kwamba usimdharau mtu, unaona, kwa sababu huwezi kujua kesho yako. Yaani hata uwe mtunzi wa kalenda, lakini huwezi kujua kesho yako. Wacha niseme kitu kimoja kwamba ni vigumu sana tambara kuwa fulana, lakini ni rahisi sana ile fulana kuwa tambara.
Yeah. True that.
Jamani, tusidharauliane. Unajua unapomdharau mtu leo, you never know kesho atakuwa nani. Umeona? Alafu usipende sana kumkatisha mtu tamaa. Umeona, kwa sababu mwenye tabia hizi jamani ni Firauni. Ndio alikuwa ni tabia ya kukatisha watu tamaa. Wewe utakuwa hivyo, utakuwa hivyo, utakuwa hivi. Kwa hiyo imefikia hatua mpaka wale watu ambao walikuwa wananidisi na kunisumbua na kuniambia uwezi, wananiambia tumekuona katika tamthilia ya Uhuru, hebu nipe namba yako basi na mimi nijaribu kufika pale.
Okay.
Na mimi sina roho hiyo, nampatia mtu namba yangu, nampa mtu njia kabisa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mtu anafika pala pazuri kikweli, yani hivyo. Yani tangu nafuatilia audition mpaka sasa naambia mimi basi tufanyie audition bwana, you know, nimetoka mbali kweli kikweli yani.
Trust me nikisema ameongea alafu kama vinyeleo vikanisimama hivi, cause hata mimi nilikotoka ni mbali sana. I can say it kwa sababu it's not my interview. Guys, we done. I'm your girl Dizzy Queen and this is Mr. Fahad. Yani unaliita kwa swag Mr. Fahad. It's Mr. Fahad.
Yeah.
Kitu gani cha mwisho? Kitu gani ambacho unakipenda kwenye Muonekano wako, mdomo, pua, macho, ndevu.
Muonekano wangu. Yo, I like my face. Napenda sana sura yangu ya.
Wacha we. Au ndo DM nyingi zinakuwaga hivyo.
Nataka zipungue pungue jamani, kama nilivyosema hapo mwanzo, mimi niko na wake wawili jamani. Zipungue hizo DM basi tafadhalini na kuombeni. Napenda sana sura yangu na ndio maana napenda utaratibu kwa sababu sipendi kupigana nikaathiriwa katika sura yangu.
Okay. Ukipata nafasi ya kuongeza mke wa tatu, Jasmine anahusika?
Hili lilikuwa ya mwanzo hili swala. Wacha nizungumze tu ukweli yani. Ukweli nizungumze kabisa. Ningetaka kumuoa Jasmine kabisa kabisa yani. Nazungumza kweli. Na ndio sababu mpaka nikaamua kumpeleka Jasmine nyumbani kwetu. Lakini kidogo hapa katikati tume misunderstand kwa sababu mimi naishi Zanzibar, yeye yuko Dar es Salaam.
Okay.
Amehisi labda simtafuti na nini. Lakini kiukweli kabisa nazungumza katika interview yangu. Nia yangu kabisa ni kumuoa Jasmine. Hata mamake Jasmine akiona hii interview atasema kweli jamaa alikuwa na nia. Siogopi kusema online TV kwa sababu nimeshamwambia mke wangu, mamangu, dada zangu. Kwa hiyo siogopi kuzungumza kwa mtu mwingine.
Okay.
Ni hivyo.
I see kinda couple. Guys, we out. Maswali ni mengi sana lakini muda ni mchache and the guy amesema ukweli. Mimi nilivyokuwa nikiangalia, unajua sometimes watu ambao tuko in love we can see kwenye macho. Nikiona macho ya Jasmine na huyu jamaa ndio nikasema hili swali lazima niulize. Kuna nini kinaendelea? Dizzey Queen. Mwisho hiyo.